Kijiji cha Kabondo, kaunti ya Homabay. Nakutana na Salima Mashaka, si jina lake halisi. Salima ana miaka 16. Amejaliwa watoto wawili ila anaugua virusi vya ukimwi. Tunataka kubaini kisa chake. Anapiga funda la mate machungu, anapanguza chozi na kisha anatusimulia makali ya majeraha aliyoachiwa moyoni mwake.
Kasikia mtu kaa anaongea kando, anatembea huku kando yangu. Nikaangalia, so kuangalia hivi, akaharakisha akanishika mkono, akaniambia, "Usipige nduru, ukijaribu kupiga kelele nitakukata shingo." Alikuwa na panga, alikuwa na kisu mfukoni, akanilalia, akaniacha hivyo, akaniambia, "Usimwambie mtu, ukijaribu nitasikia, ukisikia nitarudi huko na nitakuua." Maisha yalikuwa ngumu, akaniambia, "Hebu tafuta penye unaweza enda na huyo mtoto wako." So nikatoka nikaenda kwa nyanya yetu huko Kano. Kutoka huko Kano nikapata mwingine, akaniambia, "Tuende tukaishi na wewe, nitakulea vizuri." Nikaamua kuenda na yeye cause nilikuwa kaa nateseka. So kuenda na yeye hivi nikapata kaa kuna bibi mmoja, so mimi nikakuwa wawili. So kukaa hivi nikakaa na yeye, nikakaa na yeye, yeye pia akanipatia mimba. So kupatia mimba hivi akanifukuza.
Mzigo wa kujifungua watoto wawili umekuwa mzito na hatimaye amesalimu amri na kuapa kuwa kamwe hataondoka tena kwao nyumbani, ila ombi lake kwa mhisani,
Kaa naweza pata, yani naweza taka ati niende hata kozi ingine kaa saluni ikiwezekana.
Ni kati ya visa vingi katika kaunti ya Homabay. Irene Ndacho Mbori ni mhanga wa kuwasaidia watoto wadogo ambao wamedhulumiwa kimapenzi katika ukanda wa Nyanza.
Currently, I have 14 mothers who are HIV positive, and it's a burden because these children are taking drugs, which they also need food. And the children also whom they are breastfeeding also need food. So it comes to a point whereby they refuse taking the drugs because taking these drugs without eating makes them become so weak. So they tend to forget about taking the drugs and better to live without the drugs.
Ikiwa na asilimia 33 ya wasichana wa chini ya miaka 18 walio wajawazito, serikali ya kaunti ya Homabay imeripoti visa 16,000 vya dhuluma dhidi ya wasichana wadogo huku 966 wakihukumiwa jela.
We've prosecuted 16,000 cases, which 966 have been arrested and are behind bars through the collaboration that we have. Then, of course, there are those structural approaches where we enroll HIV negative young girls. We work with them through the education up to the end, and it's called DREAMS.
Kati ya sababu kuu za idadi hii kuu ya visa vya maambukizi miongoni mwa vijana ni asilimia 42 ya umaskini katika kaunti ya Homabay, ukosefu wa elimu ya uzazi na mila na desturi potovu.
They believe that when you have HIV, you can, if you get a younger child, you can be turned to be positive, negative I mean.
And sex education for sure is not discussed in the households. Sex education is not discussed in the churches. Sex education is not discussed in the religious setup.
Licha ya kaunti ya Homabay kuorodheshwa miongoni mwa kaunti zinazopiga hatua kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kisa hiki chake Salima kinashinikiza kampeni maradufu dhidi ya maambukizi hayo. Bramwell Bwire, KTN News.